Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي تركنا المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى، فإن تقوى الله جل وعلا سعادة في الدنيا والآخرة وفلاح في الدارين. ولذا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأحذركم وأحذر نفسي على أن عصيان الله، واعلموا أن المعصية تزيل النعمة. قال تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Tuko katika Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Rajab. Leo ni tarehe 26 mwezi wa Rajab mwaka 1447 Hijiria. Itakuwa Ijumaa hii ndio ya mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Ijumaa ijayo tutakuwa katika mwezi wa Shaaban. Tuko katika mazungumzo tuliyokuwa tunazungumza kuhusu safari aliyoifanya Mtume rehma na amani juu yake ya Isra wal Mi'raj. Tuliona Mtume alifaradhishiwa swala 50, akawa anateremka, kisha akamfikia Nabii Musa akamuuliza mfaradhishiwa nini? Akasema swala 50. Akamwambia rudi kwa Mola wako ili akupunguzie, akufanyie hafifu, wepesi, kwa sababu umma wako hawataweza swala hizi 50. Mtume akarudi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akapunguza swala 10 zikabaki 40. Anasema fada'atu wa fa'adatu faraja'tu fawadaa anni 10 ukhra, nikarudi pia Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akapunguza swala zingine 10. Fanazaltu hatta intahaitu ila Musa qala ma fa'alt qultu 30 sala. Baada ya kupunguziwa 10 zikabaki 30, akarudi tena Musa akamuuliza umefanya nini? Akasema nimefaradhishiwa swala 30 kila siku mchana na usiku. Akamwambia rudi, kwa sababu hawataweza umma wako kuswali swala 30 kwa siku. Mtume Ramadhani juu yake akarejea tena, Allah akapunguza swala 10 zikabaki 20. Akateremka akamfikia Nabii Musa akamuuliza kawaida, umepewa nini ama mfaradhishiwa nini? Akasema swala 20. Akamwambia rejea, kwa sababu umma wako hauwezi swala 20 kwa siku. Akarudi, Allah subhanahu wa ta'ala akapunguza swala 10 zikabaki swala 10. Akarudi kufika kwa Nabii Musa akamwambia kwamba hakika hii swala 10 haitawezekana kwa umma wako, rudi. Anasema kwamba qala ma fa'alta qultu umirtu bi'ashara salatin fi kulli yawmin wa layla, nimeamrishwa swala 10 usiku na mchana kila siku. Qala inna ummatuka la tutiquna dhalika farji' ila rabbika fas'alhu ila takhfif, ya kwamba umma wako hawataweza kuziswali swala 10 kwa siku, rudi tena kwa Mola wako akufanyie wepesi. Faraja'tu fa umirtu bi khamsa salawati, nikarudi tena mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akaondosha swala 5 zikabaki 5 fi kulli yawmin wa layla. Fanazaltu fantahaitu ila Musa qala bima umirta qala umirtu khamsa salatin fi kulli yawmin wa layla. Alipofika kwa Musa akauliza imekuwaje? Akasema nimefaradhishiwa swala 5 kila siku usiku na mchana. Qala, Musa akamwambia tena inna ummatuka la tutiquna dhalika, bado na moyo kwamba hizo swala 5 pia umma wako hawataweza. Farji'u ila rabbika fas'aluhu at-takhfif, rudi kwa Mungu wako, kwa Mola wako akufanyie wepesi. Qala, Mtume akasema qad sa'altu rabbi, bila shaka nimemuomba Mola wangu, hatta istahyaitu, mpaka nimeona haya, nimerudi, nimeenda, nikirudi amenipunguzia, amenipunguzia mpaka zimebaki swala 5, mimi naona haya. Walakin ardhi wa aslam, lakini kwa hizi 5 nimeridhika na nimesalimu amri, yani nitaziswali hizo swala 5. Fanada munadi, hapo hapo kukaita, akanadi mwenye kunadi, ya Muhammad, innahu la yubadalu alqawlu ladayya, hakika hakubadilishwi kauli mbele yangu, yani Mwenyezi Mungu habadilishi kauli yake. Inna laka bihadhihi alkhamsa 50, kwako hizi swala 5 ambazo tumekufaradhishia unapata malipo ya swala 50. Yani maneno yangu ya kwamba tumekufaradhishia swala 50 sijabadilisha, hizi 5 malipo yake ni swala 50. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine ukasemekana kwamba hunna khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla wa bi kulli salatin 10 fatilka 50. Akaambiwa ya kwamba hunna khamsa, hizi ni swala 5, fi kulli yawmin wa layla, uswali kila mchana na usiku, kila siku. Wa bi kulli salatin 10, lakini kila swala moja utakapoiswali utaandikiwa swala 10 uziswali. Fatilka 50, basi hizo zitakuwa ni swala 50. Thumma nazala ila almasjid al-aqsa fasalla bil anbiya'i thumma raja'a ila Makkah, kisha akateremka hiyo swala 5 mpaka katika msikiti wa Al-Aqsa Jerusalem, akaswali kuwaswalisha manabii wote. Baada dhalika akawa ni mwenye kurejea katika mji wa Makka. Kisa hiki hakijaisha, bado kuna mambo mengi sana yametajwa hapo ambayo Mtume alionyeshwa na yaliyojiri wakati safari hiyo. Walakin tuzingatie masala ya swala. Ikhwat fil iman, waliswala fil islamu manzila, hakika swala katika Uislamu ni yenye cheo aladhima, cheo kikubwa sana. Safari mzima ya Mtume kusafiri hadi wingi wa saba kwenda kukabidhiwa swala ni katika yale ambayo yanaonyesha umuhimu na ukubwa wa swala katika Uislamu. La ta'diluha aya ibadatun ukhra, hakuna ibada nyingine ambayo unaweza kuilinganisha na swala. Fahiya imadu din, swala hii ndiyo yenye kusimamisha dini, alladhi la yaqumu illa bihi. Uislamu wa mtu hausimami isipokuwa kwa kuswali. Mtume akasema rasul amru alislam, kichwa cha mambo ni Uislamu. Wa umudihi as-sala, lakini uti wake wa mgongo ni swala. Wa dhurati sanamihi aljihad fi sabilillah, lakini nundu yake au paa lake ni jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalatu lughatan ad-du'a, na hii swala katika lugha ni dua, ni maombi. Wakadhalika huwa alwasilati baina alabdi wa rabbi, na pia ni communication, ni kiunganishi kati ya mja na Mola wake. Waman arada mukhlisan fallahu yakfihi, ay yadkhulu fi sala. Waman arada mukhlisan, yule ambaye anataka wa kumnongonezea mambo yake, wa kumzungumzia mambo yake ya siri, basi Allah anatosha kumnongonezea. Yani maana yake kwamba ingia katika swala, uiswali swala hiyo, utakuwa unanong'onezana na Mwenyezi Mungu, unawasiliana na yeye. Wa shar'an, kama kala alulama, katika sheria hii baada ya swala ni kwamba ibadatun dhata aqwalin wa af'al, ni ibada ambayo ibada hiyo ni maneno na vitendo makhsus wa maalum, special. Si kila maneno tu ni swala, wala sio kila vitendo ni swala, walakini maneno na vitendo maalum. Muftatahatun bitakbir, mwanzo wake vinafunguliwa na Allah akbar takbir. Mukhtatamatun bitaslim, na zinahitimishwa na kutoa salamu. Wa hiya min akidi arkanul islami ba'da shahadataini, na swala ndiyo nguzo iliyokokotezwa yenye kutiliwa mkazo baada ya mtu kutamka shahada mbili, baada ya Muislamu kusilimu, baada ya mtu kusilimu kuwa Muislamu, anafaa afanye juhudi kujifundisha swala, kwani bila kuswali utakuwa si Muislamu. Waqad faradaha Allahu ala nabiyyi wa ala ummatihi lailatul Isra wal Mi'raj, na Mtume alifaradhisha swala hii kwa Mwenyezi alifaradhisha swala hii kwa Mtume na umma wake katika usiku wa Mi'raj, fauka sab'a samawati, katika juu mbingu ya saba, min ghairi wasita, bila ya coordinator, bila ya kiunganishi. Kinyume na ibada nyingine, saum, haj, zaka, kulikuwa na kiunganishi. Jibril alikuwa anateremka na habari kwamba leo kumefaradhishwa saum, kumefaradhishwa swala nini, kumefaradhishwa zaka, haji na ibada nyinginezo isipokuwa swala. Wadhalika dalilun ala ahamiyatiha fi hayati almuslim. Hili jambo la Mtume kufaradhishwa swala mwenyewe bila ya kuteremshiwa na Jibril moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inaonyesha umuhimu wa swala katika maisha ya Muislamu. Wa kana sallam idha asabahu amrun Fazaa ila swala, na Mtume alikuwa akipata na hali, akipatikana na jambo la kumsibu tatizo, alikuwa anaingia katika swala. Na tulisema ya kwamba tuliona ya kwamba Mtume rehema juu yake akipatikana na shida, hata kama ameambiwa kwamba hakuna chumvi ndani ya nyumba hii, anatawadha mwanzo, ana swali swala zake, kisha baadhalika anaondoka kwenda kuitafuta kile ambacho hakuna. Wahia awal ma yuhasabu bihi alayhi alabdu, na swala ndiyo itakayohesabiwa kwanza kwa mja Muislamu. Naqala Abdullahi bin Qurti qala, kutoka Abdullahi amenakili akisema kwamba Mtume amesema awal ma yuhasabu bihi alabdu yawm alqiyamati as-sala, cha kwanza atakachohesabiwa nacho mja siku ya kiyama ni swala. Fa in salahat salaha sairi amalihi, ikiwa swala yako imetengenea, imekamilika, haina kasoro wala haina shida, basi vitendo vyake vyote vitakuwa vimetengenea. Saumu yako, zaka yako, sadaka yako, haji yako na kila amali ya kheri ambayo umeifanya, swala yako ikiwa imekamilika, basi hiyo amali nyingine Allah atapitisha bila kuangalia, maanake zitakuwa zimetimia. Fa in salahat salaha, kisha katika riwaya anasema kwamba fa in salahat faqad aflaha wa anjaha, ikiwa swala yako itakuwa iko sawasawa, umefaulu na kuokoka. Fa in fasadat fasada asairi amalihi, na kama swala yako imeharibika, matendo yako yote yameharibika. Na ni masikitiko kwa Waislamu kwamba jambo la swala kwao ni lepesi sana, na wako Waislamu hawajui kuswali. Pamoja utamuona kama anainama na kuinuka, lakini hajui habari za swala kabisa. Na mwingine akisha swali Ijumaa imeisha namna hiyo tena mpaka Ijumaa nyingine, na wako wengine Idi mpaka Idi. Kwa nini usikae chini usome swala, ufundishwe kuswali? Na wale ambao pia wanadai wanajua kuswali vile vile hawajui kuswali, wanaswali vile walivyoona fulani akiswali. Wa hiya akhiru wasiyati waswa biha Rasulullah, swala hii vile vile ndiyo wasia wa mwisho ambao Mtume alihusia umma wake, liummatihi inda mautihi, wakati wa mauti yake, mufarakati dunia, wakati akifariki katika dunia, mwisho akitamka tamko la swala, jaala yaqulu wa huwa yalfadhu anfasahu al-akhira, alikuwa akisema na huku anapumua pumzi yake ya mwisho, yaqulu as-sala as-sala, swala swala, wa ma malakat aymanukum, na wale iliyomiliki mikono yenu ya kuume. Yani zingatieni swala, msiwache swala hii, maana mambo yenu yote yatatengenea, yatakuwa ya sawasawa ikiwa mtu atahifadhi swala yake. Wa hiya akhiru ma yafqadu min ad-dini fa inna da'ati faman da'ati da'a ad-dini kullahu. Swala ndio kitu ambacho ndio ibada ambayo kwamba itakuwa ya mwisho kupotea. Yule ambaye kwamba ataipoteza swala ajue kwamba amepoteza dini yake. Ikhwatu fil iman, inna salata min al-umuri al-kabira allati tahtaju hidayati khaswatin kan hidayati. Hakika swala ni mambo makubwa sana ambayo yanahitajia mwongozo, khaswatan kana Ibrahim yasalu rabbahu ayaj'alahu huwa wa dhurriyatahu muqima laha. Nabii Allah Ibrahim katika dua zake alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amjalie yeye pamoja na kizazi chake wahifadhi swala. Na hii ni siri kwa wazazi ama wale ambao ni wasimamizi na watoto. Kumwamrisha mtoto peke yake haitoshi, ama kumchapa kwa sababu hakuswali haitoshi, mpaka na pia dua. Muombe mtoto wako dua ili asimamishe swala.
Mmoja anasimulia kama alimzuru rafiki yake. Mara ya kwanza akimzuru rafiki yake alimkuta analalamika kuhusu mtoto wake haswali. Mara ya pili alipomzuru akakuta yule mtoto ndiye anakumbusha baba yake time ya swala imefika. Umefanyaje? Akasema, nilikuwa kila nikiamka usiku naomba dua ya kwamba mtoto wangu mjalie awe mwenye kuswali. Bila kutumia nguvu yote, nimemuona ameshikamana na swala. Kwa hivyo siri iko hapa ya kwamba umeambia umwamshe mtoto wako na umchape kama ataacha swala akiwa ni miaka 10 kwenda mbele, lakini usisahau kumwombea dua. Hii nayo ni muhimu sana na itamfanya aweze kushikamana na swala bila ya kutumia nguvu. Qala ta'ala, qad aflaha almu'minun. Allah anasema kwamba bila shaka wamefaulu waumini. Walladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao wananyenyekea. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, wale ambao kwamba swala zao wanazihifadhi. Ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao watarithi pepo ya Firdaus, hum fiha khalidun, humo watakaa milele. Qala ta'ala, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni, hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa mimi. Fa'buduni, niabuduni mimi. Wa aqimi salata lidhikri, simamisha swala kwa kunitaja mimi na kunikumbuka. Ai wahiduni bilibadati min ghairi shirki wa salli, nipwekesheni mimi Mwenyezi Mungu katika ibada bila kunishirikisha, kisha swalini, shikamani na swala. Warawa Ahmad wa Muslim an Ibn Mas'ud qala, kuonyesha umuhimu wa swala katika maisha ya Muislamu. Anasema Ibn Mas'ud, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Faqala ya nabii Allah, akasema ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, inni akhadtu mra'atan, mimi nimemchukua mwanamke, fil bustani, katika bustani, fa fa'altu biha kulla shay'in, nikafanya na huyo mwanamke kila kitu, ghaira anni lam ujami'aha, bila ya kwamba mimi si kumwingilia. Wakabaltuha, nimembusu na kufanya kila aina ya mambo. Walam af'al ghaira dhalika, na wala si kupitisha hapo, yani si kumwingilia. Fafa'alu bi ma shi'ta, yani anasema kwamba nimekuwa na mwanamke, nimekaa na yeye, nimemkumbatia, nimembusu, nimemfanya naye kila kitu, lakini si kustarehe na yeye. Kwa hivyo naona kwamba hapa nimeingia katika mambo ya makosa. Fanya chochote ambacho nataka kufanya na mimi katika kuadhibu, katika adhabu. Falam yakul lahu rasulullah shay'an, Mtume hakusema kitu, alimsikiliza mambo yake vile amefanya, vile amesema, kisha hakuongea kitu. Fadhahaba rajul, ile bwana alipoona mtume amenyamaza wala hamjibu kitu, dhahaba, akaondoka. Fakala Umar, Umar akasema, laqad satarahu Allahu alayhi law satara alayhi nafsi, huyo bwana Mwenyezi Mungu alikuwa amemstiri, lao angekuwa amejistiri yeye mwenyewe. Yani yale ambayo ameyafanya na huyo mwanamke katika ile bustani, sisi hatujui, Allah ndiye anajua na alikuwa amemstiri. Lakini lao kama angelijistiri nafsi yake, angekuwa amestiriwa, ameondoa sitara yeye mwenyewe. Qala, Mtume akasema, qala Ibn Mas'ud anasema kwamba fa atba'ahu Rasulullah basarihi, Mtume akawa anamfuatanisha kwa macho, anamwangalia tu akienda kumfuata na macho. Faqala radduhu alayya, hebu muite, mrudishe hapa huyo jamaa. Faradduhu alayhi faqaraa alayhi, akamregesha. Kumbe kunyamaza kwa Mtume ilikuwa inashuka aya. Kwa hivyo hiyo aya Mtume akamwita yule bwana Akamsomea qala ta'ala wa aqimi salata tarafai nahari, simamisha swala katika ncha za mchana, yani dhuhuri na alasiri, wa zulfa min al-layli, zulfa min al-layli, nasimamisha swala katika mwanzo mwa usiku, magharibi na ishai, mwanzo mwa usiku, mwishoni mwa mchana, alfajiri mwishoni mwa usiku, karibu mwanzo mwa mchana, hiyo zulfa al-layli. Inal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mema huondoa mabaya. Dhalika dhikra lidhakirin, hiyo ni mawaidha kwa wenye kuwaidhika. Yaani Mtume akamwambia kwamba nenda kasimamisha swala, kaswali, kwani swala hii itakufutia yale makosa ambayo umeyafanya baina yako na yule mwanamke. Qala Muadh bin Jabal, akasema Muadh bin Jabal, alahu wahda am linnasi kafa, hii aya ni yake yeye peke yake, inahusu yeye peke yake ama kwa watu wote pia inafanya kazi? Ya Nabii Allah, ewe Nabii Mwenyezi Mungu. Faqala bal linnasi kafa, bali hii aya inahusu Waislamu wote kwamba swala ni katika wema ambao huondosha madhambi ambayo utakuwa umeyafanya. Marahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah qala, anasema alimsikia Mtume rehema yake yaqulu, akisema raaitum law anna naharan bibabi ahadikum, mnaonaje lao ingelikuwa mto unapita mbele ya nyumba mmoja wenu, yahtasilu minhu kula yawmin khamsa marati, huoga katika huo mto kila siku mara tano. Hal yabqi min daranihi shay'un, je, katika mwili wake kutabakia uchafu wote? Qalu la yabqi min daranihi shay'un, wakasema hakutabakia na uchafu katika mwili wake, anaoga katika huo mto 5 times kila siku. Kala, Mtume akamwambia kwamba fadhalika mathalu salawatul khams yamhu Allahu bihinna alkhataya, hivyo ndivyo mfano wa swala tano. Allah hufuta madhambi, huosha madhambi kwa swala hizo tano ambazo unaziswali. Warawa al-Bukhari qala, Mtume anasema inna ahadukum idha qama fi salatihi yunaji rabba, hakika mmoja wenu atakaposimama katika swala yake huwa anamnong'onezea Mola wake. Yaani ni special sana. We hivi hivi unaonaje kama utakuwa na mfalme, wewe na yeye moja kwa moja mnawasiliana na yeye, unamweleza habari zako. Huu ndio mfano wa swala. Wasalatu hiya al-imanu, yani alamatul iman, na swala ndio imani, bimaana kwamba ndio alama ya kwamba huyu mtu ni mu'min. Walidha qala, Mtume akasema la imanun liman la salata laha, hana iman yule ambaye haswali. Sasa uwe na majina makubwa makubwa lakini huswali, na huwezi swali bila ya kukaa chini kufundisha kuswali. Al-Fatiha inasoma hivi, ukifika hapa unasoma hivi, ukifika hapa unasoma hivi. Watu wanaswali vituko vituko tu. Mwingine akirukuu utafikiria ni mlima fulani na masala mengine kama hayo. Katika kusujudu hawajui. Na swala imefundishwa, Mtume amesema kama sallu kama raaitumuni usalli, swali vile mliona mimi nikiswali. Hatukumuona, lakini kuna hadithi zimeeleza namna vile Mtume alivyoswali. Wa umira almuslim bilmuhafadhati ala swala fil hadar wasafar wa fil amni wa fil khawf. Wameamrishwa Waislamu wahifadhi swala, waswali wakiwa hadhir, yani wakiwa wako nyumbani kwao katika miji yao, au wakiwa safarini, wanaambiwa pia waswali, wakiwa katika hali yao ya amani au katika hofu, kuna vita, kuna fujo, pia unaambiwa uswali. Asitoke mtu kwenda jihadi na akaacha kuswali au kwenye upuzi, jihadi yake haikubaliki, pamoja na kwamba kuna vilio vya risasi. Na mtu mwingine kuumwa na tumbo tu anaacha swali, nauma na kichwa, niko na homa, na ile hali yule ambaye yuko katika jihad maisha yake yako hatarini, pia anaambiwa swali. Qala, anasema hafidhu ala salawati salatul wusta, hifadhini kuswali swala hizi tano, na hasa swala ya kati na kati.
Waqumu lillahi qanitina, simameni kwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Fa in khiftum farijalan, mkiwa katika hofu swalini hata kama mnatembea. Yaani sio swali kabisa. Hata kama katika jihad unafukuzwa na adui, time ya swala ndio hiyo. Farijalan, swali kwa kutembea, au rukbanan, au mko juu ya vipando, kwenye gari, kwenye farasi, kwenye punda, we swali. Fa idha amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, mkipata amani basi mtajeni Mwenyezi Mungu kama vile alivyokufundisheni yale ambayo mlikuwa hamjui. Wakana yakulu Umar, na Umar alikuwa anasema amma la haddun li ahadin fil islami adha'u sala wa tarakaha, hakuna hadhi, hakuna nafasi sisi ya yule mtu yeyote katika Uislamu ambaye amepuuza swala na kuziwacha. Wala dinan liman la salata lahu, hana dini yule ambaye hana swala, haswali. Wala liman la ilma lahu, wala yule ambaye hana ilmu. Wama rawahu Bayhaqi min hadithi Umar bin Khattabi annahu jaa rajulun ila rasulillahi faqala ya Rasulallah ayyul a'mal ahabbu inda Allahi tabaraka wa ta'ala ay fil Islam qala as-sala as-salatu ala waqtiha. Alikuja mtu kwa Mtume, Umar anaripoti ya kwamba akauliza ni kitendo gani mbele ya Mwenyezi Mungu kinapendwa zaidi? Akasema as-salatu ala waqtiha, ni mtu kuswali katika wakati wake. Waman taraka salatan fala dina lahu, na yule ambaye ataiacha swala hana dini. Wasalatu imadu din, na swala ndiyo inayo uti mgongo wa dini, asomesha dini. Faman aqamaha, atakayesomesha dini, faqad aqamat din, atakayesomesha swala amesomesha dini. Yaani wewe kama una swali ndio umesomesha dini yako. Waman tarakaha faqad hadama din, na mwenye kuiwacha huyo ndio mwenye kubomoa dini. Yaani mtu amekaa tu haswali tu, atakwambia niko kazini ama sijui kuna nini, haswali kabisa. Wengine labda ataswali labda kwa kuchelewesha, lakini kuna wengine haswali kabisa kwa udhuru kwamba yule alikuwa yuko kazini. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhishia swala la alfajiri kabla hujaanza kazi zako. Hata kama wewe ni unafanya kazi gani, utakuwa bado hujaanza, hujafungua kazi yako na swala alfajiri. Utaendelea na shughuli zako, hakuna mtu anakuambia uswali mpaka itafika time ya dhuhuri. At least utachukua muda upumzike, pia ndio unaambiwa uswali dhuhuri. Kisha utafanya shughuli zako, itafika jioni unafunga kazi zako, wengine ndio unaambiwa swali alasiri, magharibi hauna shughuli, ishai, hali kadhalika, wala huna udhuru wa kuacha swala. Walamma ta'ina Umar, na Umar bin Khattabi tunajua kwamba alivamiwa na Abu Lu'lu katika swala ya alfajiri akiswalisha jamaa, akamdunga kisu na akadunga na Waislamu wengine kadhaa alipokuwa anadunga hivyo akitoroka mpaka vile aliuliwa mwishoni. Alidungwa Umar akiswalisha swala alfajiri, qila lahu wa huwa ala firashihi as-sala ya amirul mu'minina, akawa anakumbushwa kuhusu swala, yuko kwenye kitanda, ana jeraha linatoka damu, anakumbushwa kuswali. Faqala na'am, amma annahu la hadun li ahadin fil islami adaa'u sala wa tarakaha. Anasema naam, ndiyo, kwa hakika hakuna heshima, hakuna nafasi kwa yeyote katika Uislamu anayepuuza swala na kuiwacha. Wa salla radhiallahu anhu wa juruhuhu ya'tabu daman, akaswali Allah aradhi naye, na ili hali jeraha lake linatoka damu. Katika hali hiyo, na alikuwa akizimia na kupata fahamu kwa sababu ya jeraha alilolipata na uvujaji wa damu, lakini pamoja na hivyo wala hakuacha swala. Qala Abdullah bin Shaqiq, kana ashabu Rasulullah la yarawna shay'an tarakahu kufran ghaira sala. Masahaba walikuwa hawaoni Kitu chochote ambacho mtu akiacha anakuwa kafiri isipokuwa swala. Hakuna kitu ambacho Muislamu atakiacha anakufuru isipokuwa swala. Walikuwa masahaba wanajua hali kama hii. Qala ta'ala, Allah anatuambia hivi, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi katika kile ambacho imekichuma itafungiwa mambo haya, yani utapatana nayo yale matendo yako yale ambayo umeyachuma utafungwa nayo. Illa ashabal yamin, isipokuwa watu wa upande wa kulia, yani watu wenye kheri. Fi jannatin yatasaaluna, watakapokuwa wako katika pepo ya Mwenyezi Mungu, yatasaaluna, watakuwa wanaulizana anil mujrimin, kuhusu wale walio motoni. Fi jannati, wako peponi, yatasaaluna, wanaulizana wao kwa wao katika pepo, anil mujrimin, kuhusu wale walio katika motoni. Kisha wataambia masalakakum fi saqar, ni kitu gani kimekufanya mmeingia katika moto? Qalu, watakuwa frank, watasema kwa kinywa cha wazi bila kuficha, lam nakum minal musallin, tulikuwa si miongoni mwa wenye kuswali, tulikuwa hatuswali, tulikuwa tuko busy na shughuli zetu, tunaswali, wengine tunaswali kama tumechelewa, wengine tunawacha kabisa kuswali. Walam nakun nuti'mu almiskin, wala tulikuwa hatuwalishi maskini. Wa kunna nakhudhu ma'a alkhaibin, na tulikuwa tunafanya michezo tuna upuzi pamoja na wenye kufanya upuzi na maasi na kadhalika. Tulikuwa tunajipa shughuli na nyudhuru ambazo hazina maana. Unajua hii swala inatakana kama umeunda. Kuna mwingine aliwahi kusema hivi, kama uko nazo ndio kila mara kuswali swali, lakini sipa tunatafuta. Mtu atakwambia kwamba fulani ana swali, wewe usimwangalie fulani ako na kazi yeye akiswali hana shida, lakini mimi bado ndio natafuta, mimi hali yangu ni ngumu. Wa kunna nakhudhu ma'al khaibin wa kunna nukadhibu biyawmiddin, tulikuwa tunakanusha siku ya mwisho, hata atana al-yaqin, mpaka tukafikiwa na mauti. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haitawafaa utetezi ama uombezi wa mwenye kuwaombea. Wewe hukuswali, hakuna mwenye atakutetea, haiwezekani utetewe na ile hali hukuswali. Tukuombee dua, tukuswalie, umekufa, lakini mwenyewe hukuwahi kuswali, ni kazi bure. Fama lahum an tadhkrati mu'ridin. Sasa wana nini? Kwa nini wasipate mawaidha katika haya ambayo yamezungumzwa? Allah anauliza, mna nini? Kwa nini msiwaidhike mkapata mawaidha katika haya ambayo yamezungumzwa? Waislamu, kwa nini watu hawataki kuswali? Kwa nini wewe Muislamu umesilimu na hutaki kusoma? Ujue kuswali, huna habari na swali. Mtu anasujudu miguu iko huku, mwingine anasujudu hivi kama umbwa, na mwingine akimaliza swala na anafanya mikono hivi, salamu alaykum hivi, na vituko vituko vituko. Tunasomesha hapa swala, watu hawana habari na swala, wala mtu hajui time za swala. Leo na swali wakati fulani, hana habari. Sasa hivi time imebadilika, alfajiri saa 11:30 ndio inaingia alfajiri, magharibi karibia dakika 5 kabla ya saa 1, hiyo ndio magharibi. Kwa hivyo watu hawana habari, wala mtu hataki kujua kuswali, wala hashughuliki na swala. Wewe mwenyewe huna chochote katika Uislamu, angalau swali swala ikutetee katika kaburi lako. Qala, Mtume anatuambia mwisho kabisa, yub'athu munadi inda hadhara kulla swala, huwa kuna tumwa mtangazaji mwenye kunadi kila wakati wa swala. Fayaqulu ya ibni adama, anasema wanadamu, anasema mwenye kunadi, kum, simameni enyi wanadamu, kumu fatfiu ma aqadtum ala anfusikum, simameni muweze kwenda kuzima moto ambao nyinyi wenyewe mmeuwasha. Fayaqumuna, wanasimama, fatataharuna wayusalluna dhuhra, watu wanasimama wanajitayarisha na wanaswali dhuhuri. Fayughfiruna lahum ma bainahum, na wanasamehewa makosa yao. Fa idha hadara al-asri mithla dhalika, ikifika alasiri pia kuna tangazwa hivyo.
Simameni mkazime moto ambao mmewasha nyinyi wenyewe. Watu wanaondoka na swala al-asri, wanafutiwa makosa yao. Fa idha hadhara al-maghribi mithla dhalika, ikifika magharibi pia kunaitwa hivyo, watu wanasimama kwenda kuzima moto ambao wamewasha wenyewe. Fa idha hadhara al-ishai mithlu dhalika, na ikifika ishai pia kunaitwa, kuna tangazo namna hiyo. Fayanamuna mudalijun fi khair wa mudalijun fi nar fi sharri. Basi ikifika baada ya ishai watu wanalala, wengine wanakuwa katika khairi kwa sababu wamesimamisha sala zote tano, na wengine wanakuwa katika shari kama mizoga kwa sababu hakumsujudia Mwenyezi Mungu, hakuswali kabisa. Kwa hivyo himizo ni kwamba Waislamu wale ambao hawajui kuswali, swali, kaa chini usome swala. Na yule ambaye kwamba anajiona mimi najua kuswali afanye review, arudi tena aangalie kweli na swali vinavyotakikana, ama mimi najiona najua kumbe sijui. Na shikamani na swala. Wallahi swala iko na kila aina ya khair, miftahu kila khair, na adhabu ya kabri hatari sana kwa yule ambaye hakuswali. Kuna baadhi katika visa ambavyo vimeshatokea vya wema waliotangulia, ya kwamba wanazika mtu na mwingine kazi yake ilikuwa ni kwenda kuiba sanda, anaenda kufukua, anakuta mtu kichwa kimebadilika cha nguruwe, kumbe alikuwa haswali. Mwingine amegeuzwa mgongo, amepiga kibla, na vituko vingi. Na kama tujuavyo zama hizo, miaka karibu 100 imepita au na kitu, kulikuwa na kiongozi katika huko Uturuki, alizikwa, yani walichimba karibu makaburi 30. Kila kaburi wakichimba taka kumteremsha kwenye kaburi, wanakuta kuna joka kubwa ndani ya kaburi. Wanachimba mpaka zikafika kaburi 30. Mpaka Waislamu wakapiga wakainua mikono juu kuomba Mwenyezi Mungu, tujalie tu tumzike huyu mja, yale ambayo aliyafanya baina yako na yeye sisi hatuingilii. Ndio akachimba kaburi la 31 wakamzika bila kuona hilo joka. Ikasemekana kwamba bwana huyo alishughulika na cheo chake sana, wala hakuwa na shughuli na swala, hakuswali. Kwa hivyo hiyo ni hatari safari bakuna kana ghafara. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi sallam ajma'in. Amma ba'di, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwa ta'ala faqad faza almuttaqun. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad radhiyallahu anhu khulafa rashidina al-mahdiyyin wa Abu Bakr Umar wa Uthman wa Ali wa ashabi rasulillah ajma'in. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa shirka al-mushrikin wal kufra al-kafirin damir a'da'aka a'da'u ad-din wa rasul islam wa sunna fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibada rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa adhim adhkurukum washkuru ala ni'mati yazidkum was'alu fadla rabbikum dhikra akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salah, qad qamat salah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah.
استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. الله. سمع الله. الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. وما يذكرون إلا أن يشاء الله. وما يذكرون إلا أن يشاء الله. هو أهل التقوى وأهل المغفرة. الله. سمع الله لمن حمده. الله.
أكبر.